Naam, asante sana Munira Muhammad kwa taarifa hiyo ya siasa. Kwingineko, mwanahabari maarufu nchini kwa taarifa za upekuzi za Jicho Pevu Mohammed Ali amerejea nyumbani, yani katika kituo cha KTN. Mohammed Ali aliondoka KTN miezi michache iliyopita. Hii leo basi alikaribishwa rasmi katika chumba cha habari cha KTN na afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group Sam Shollei. Shollei alichukua fursa hiyo kuhakikishia wapenzi na mashabiki wa KTN kwamba kamwe hawatoruhusu wanahabari wanaovuma na kung'aa katika kituo cha KTN kama vile Mohammed Ali kunyakuliwa na vituo vingine ambavyo ni washindani wake. Mohammed Ali ambaye alionyesha furaha kurejea nyumbani alisema hatosita kuanza kazi yake ambayo anayoifahamu vyema mara moja. Punde baada ya kuwasili, Mohammed Ali alipiga mbizi na mtazamaji tunahakikishia kwamba atakapoibuka basi itakuwa ni mshangao, butwaa na vinywa vitabakia kuwa wazi kote nchini.
Amsterdam, Uholanzi. Mimi ni Mohammed Ali na haya ni makala ya Jicho Pevu.
Kwa muda sasa amekuwa asikika akipasua sauti kwenye kituo chako maarufu cha KTN. Sababu ni kuwa Mohammed Ali ama Jicho Pevu kama anavyojulikana na wengi alikuwa katoweka kidogo. Lakini sasa hapana kimya tena. Haitachukua muda mrefu kabla ya makala maarufu ya Jicho Pevu kurejea hewani na kukuacha kinywa wazi.
Mohammed, welcome back home. Okay, when I came here, your teammate here said they wanted you back. Okay, they said they missed you, and I said that we are going to work very hard to bring you back. Karibu nyumbani. This is where you made your career. This is where you made a difference through your program, Jicho Pevu. We want you to continue, and karibu kabisa.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group alisema kamwe hataruhusu wanahabari mahiri na maarufu wa KTN kama vile Mohammed Ali kuondoka tena.
And I'm welcoming back all those who want to come back, the ones who've made their names here. I'm calling on them to come back. Okay, and I want to say this to my fellow media leaders. Please train your talents. Okay, don't come back to KTN. It is not going to be possible.
Shollei hata hivyo hakusita kutoa changamoto kwa vituo vinavyopenda kuwavizia wanahabari wa KTN, akisema itabidi sasa wajenge wanahabari wao wenyewe badala ya kila mara kuwanyakua wanahabari wanaotia fora KTN. Naye Mohammed Ali kwa upande wake alisema amefurahi kujiunga tena na kikosi cha KTN,
Waswahili wanasema nyumbani ni nyumbani na sio mpira wa tufe tena. Sasa Jicho Pevu limekomaa zaidi na limerudi. Kwa wale wote walikuwa wakipiga simu wakiulizia kama hizi fununu ni za kweli, nasema ni kweli, mtoto amerudi nyumbani na tutaendelea na kazi mahala ambapo tumewacha. Kwa hivyo kwa mashabiki wote wa KTN, tuendelee kuwa pamoja.
na hata wanahabari wenza walifurahi sihaba.
Bila shaka kurudi kwa Mohammed kunaendelea kuimarisha timu yetu na kutaweza kuimarisha na kutupatia nguvu zaidi ya kusukuma gurudumu hili la kupasha wewe mtazamaji taarifa zetu.
Tunapozungumza taifa nzima hutusikiza.
Je, wakumbuka uhondo wa taarifa za kutajika za Jicho Pevu?
Tunapouliza maswali sisiyopata jawabu. Jiunge nami mwanahabari wako mpekuzi Mohammed Ali.
Basi usije ukapitwa na uhondo, kwani Jicho Pevu la KTN limerejea likiwa wima, tisti, ngangari na bila ya kuteteleka. Usije ukapitwa na uhondo. Agnes Penda, KTN Leo.